Tupo katika kipindi ambacho umma wa Kiislamu ni kama vile umevaa miwani za mbao kiasi kwamba hawezi kuona. Leo tunasimama mara mbili, mara tatu mpaka mara nne, tunawakumbusheni mchezo wa mpira ulipofikia sasa hivi ni haramu Muislamu kushabikia. Tunatoa na sababu. Wanasimama wale masnipers, utasikia lete dalili, lete dalili. Yaani mmekuwa vipofu kiasi kwamba hamuoni wenyewe kwa macho yenu, au ndo mmekufa kiufahamu? Kama wale ma criticism wangu ambao tupo nao kwenye page humu, ambao huwaga wanasema kutumia akili yako katika dini ya kufai. Na nyinyi mmekuwa hivyo. Lazima akili yako ifanye kazi, isense. Tukumbuke kitu kimoja, mchezo wa mpira leo unatangaza kamari, haihitaji kuwa umevaa miwani ya ambayo inaangaza sana ili kuweza kuona. Mchezo wa mpira unatangaza kamari. Mchezo wa mpira unatangaza ulevi, pombe, Maserengeti Light manini, sio bongo tu, hata huko nje, ma Red Bull sio manini. Mchezo wa mpira leo unatangaza shirki pia, uchawi. Huko Afrika ndo kidogo bado tumekuwa ni washamba washamba, tunaona mpaka matukio live, ila Ulaya watu wanatangaza shirki. Wachezaji wengine wakifunga wanashangilia hivi, audhu billahi hivi. Mnajua hata maana yake? Mambo ni mengi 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 ya haramu yako ndani ya ule mchezo, alafu bado mnainuka eti lete dalili. Tukumbuke kitu kimoja, Allah alipoharamisha kamari alianza katika Suratul Maida aya nambari 90 na 91 pale, anasema kamari na ulevi mjiepusheni navyo enyi waumini, kwamba hakika hizi ni katika amali, kazi za shetani. Shetani anataka kukutoeni katika njia, kukushughulisheni, kukutieni chuki na uhasidi baina yenu kupitia hizi kamari na ulevi. Khamri, ulevi na kamari. Akaja kueleza kwa nini kakataza katika Suratul Baqara aya nambari 219 kitu kama hicho, au 219 nakumbuka. Akazungumza akasemaje Allah? Allah anasema katika kamari na ulevi ndiyo yapo baadhi ya maslahi kwa watu, lakini dhambi zake humo ndani ni kubwa kuliko hayo maslahi. Allah alichunguza ndani ya kamari akagundua kuna madhambi mengi mle ndani yatakuwa akitendeka, ndiyo akaharamisha. Kwani kabla ya hapo, kabla hii aya kushuka, watu walikuwa wanacheza kamari, watu walikuwa wanakunywa pombe fresh, ila akaja kukataza kwa sababu kaona kuna madhara. Leo nyinyi vipofu, mambo macho yenu hayaoni, mnataka macho ya marehemu yawaonee. Ndani ya huu mchezo tunawaambieni tena, kuna tangazwa kamari ya ambayo ndo Allah ameipinga, masport pesa sijui manini. Tena wengine Waislamu wanavaa jezi zile kabisa, hata hawajali, anaingia nazo msikitini na swali anaondoka. Vipi mtu kama huyu swala yake itapita? Leo Muislamu huyo huyo, hebu mimi niambie kitu kimoja, nje na kutangaza kamari na ulevi, ule mchezo kwa kuwa ni haramu, haihitaji kuwa na PhD kugundua unashughulisha watu sana. Nenda kwa shabiki wa mpira saizi, mwambieni umehifadhi hata sura hata 20 kwenye Qur'ani hapo, umehifadhi hata hadithi hata 100 kidogo, umehifadhi hadithi 100? Hakuna, hawezi kuhifadhi, hawezi kuhifadhi. Na kama atahifadhi, hutomkuta anaishi ambacho amekihifadhi, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye hawezi kuwa, imani haiwezi kaa sehemu kama hiyo. Imani haiwezi kaa sehemu ambayo mtu ameshikilia haramu anang'ang'ania hali anajua. Haiwezi kaa imani sehemu kama hiyo. Imani inaondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, pindi nyinyi wanadamu mnapotenda dhambi, pindi mtenda dhambi anapotenda dhambi, huwekewa kitone cheusi. Ile kitone cheusi ni kama kadoa kanawekwa katika roho yako, kanazidi kufunika ule moyo. Kikijaa kile cheusi, manake moyo ule umeshakufa. Huyu mtu atakuwa ni shetani wa kibinadamu. Kwa hivyo mtu anaposhabikia football, anaona ndani yake kuna haramu, anaendelea kukumbatia, basi Allah amemwekea kile kitone. Mwisho siku mtu huyu anafunikwa. Leo wangapi tuna mashabiki wa mpira huko hapo, hata ibada hawajui ni nini. Wao ndo wanaongoza kubeti, wao ndo wanaongoza kuzini. Sasa mchezo kama huu unahamasisha watu kubeti, unahamasisha watu kunywa pombe, unahamasisha watu kuvaa uchi, unahamasisha watu kufanya ushirikina. Why muendelee kukumbatia kwamba eti ni haram, ni halali? Why? End of the day, Sisi ni wakumbushaji, alikuwa letu isipokuwa kufikisha ujumbe ulio wazi. Ni juu ya msikilizaji na khiari yake kuupokea au kukataa. Lakini nawaambia kitu kimoja, mtafufuliwa yaumul qiyama mkiwa na waasi ambao walikuwa wakifanya kamari, ambao walikuwa wakifanya ushirikina, ambao walikuwa wakifanya ulevi, dhambi za ulevi. Utafufuliwa nao yaumul qiyama, lau kama utakufa aliyekuwa bado upo katika ushabiki huo. Na wengi sana wanaondoka katika hali kama hizo. Niwatie moyo mwishoni kabisa, muda bado mnao. Allah ana huruma sana na sisi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu huenda akatenda matendo yaliyokuwa mazuri sana mpaka ikabainikia mwisho wake, yani ikafikia yule mtu ametenda matendo mazuri sana mpaka akakaribia janna. Anasema Mtume mpaka urefu baina yake na janna ikawa ni hatua moja tu hivi. Kisha yule mtu akabadilika kama mtu akatenda matendo mabaya na akabainikiwa na mwisho wake kuwa mtu wa motoni. Lakini mmoja wenu anaweza akatenda matendo mabaya mpaka ikabainikia baina yake na jahannam ni futi moja, hatua moja tu. Lakini yule mtu akabadilika na akatenda amali njema, akawa ni miongoni mwa waja wa peponi, janna. Kwa hivyo hakuna kukatiana tamaa, isipokuwa tunakumbushana. Muda bado unao, muda pia ninao, maadamu tupo hai. Juu yako wewe sasa ufuate njia au ukadhibishe. Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua zaidi. Wabillahi tawfiqi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.